Sasa samahatu Mufti, kaka yetu, ndugu yetu Sheikh Omar Buya Abu Bakri, falitafadhal mashkuran wa majuran.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi hafidhahullah, mabalozi mlioko hapa, viongozi wa kiserikali na wastaafu, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa kiusalama mliopo hapa, mashehe, wanavyoni, Waislamu, mabibi na mabwana, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, kabla ya kutoa salamu za Waislamu wa Kenya na wa Kenya kwa ujumla, niruhusu ninukuu baadhi ya semi za wasomi wa kitambo tajika wa kilimwengu, kisha ndipo nitoe salamu za Waislamu wa Kenya na wa Kenya kwa ujumla. Hii hadhara ni hadhara ya heshima kubwa sana, kwa sababu ya kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwengu mzima tangia jadi, na kulithibitisha hili kwa mukhtasari kabisa na nukuu baadhi ya semi za wasomi wa kilimwengu. Nikinukuu wengine wawili kwa mukhtasari. Msomi mmoja wa kilimwengu aitwaye John William Draper. Huyu ni mkimbizi aliyetoka Uingereza akaenda Marekani, ni missionari wa Kikristo ambaye kwamba alikuwa ni mhubiri na alizaliwa mwaka 1830. Aliwahi kuwa rais wa chuo kikuu cha maabara ya kemikali Marekani. Na mnukuu akisema hivi: "For years after the death of Justinian 569 AD was born at Mecca in Arabia, the man who of all men exercised the greatest influence upon the human race." Kisha akamalizia akamtaja Muhammad. Asema kwa miaka mingi baada ya kufa kwa Justinian palizaliwa Mecca Uarabuni mtu ambaye kwamba alikuwa na ushawishi mkubwa mno katika tabaka zote za kibinadamu. Hii ipo katika A History of Intellectual Development on Europe, kitabu hichi kilichoko London mwaka 1857 ukurasa nambari 332. Nikimnukuu mwisho kwa wale wengi, anaitwa George Bernard Shaw. Huyu ni raia wa Ireland ambaye kwamba ni mwanafalsafa, mwandishi wa vitabu, mwanasolojia, mwigizaji na pia vile vile mhubiri wa kidini. Yeye asema, nikimnukuu, "I have always held the religion of Muhammad in high estimation because of its wonderful vitality. It is the religion which appears to me possess that assimilating capacity to the changing face of existence which can make itself appeal to every age. I have studied him, the wonderful man, And in my opinion, far from being an antichrist, he must be called the savior of humanity. Anasema nimekuwa nikipokea dini ya Muhammad katika mapokezi yaliyo makubwa na makunjufu kabisa. Hii ni dini inayoonekana kwa mtizamo wangu inaingiliana na mabadiliko ya uliwepo wa kilimwengu na una mwingililio na muafiki wa kila umri wa mwanadamu yoyote yule. Nimemsoma huyu bwana ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mtu wa ajabu anayependeza mno, na kimtizamo wangu yeye hakuwa ni mpinzani wa Wakristo, anastahiki aitwe muokozi wa ubinadamu. Haya, hizi ni nukuu za baadhi ya wanafalsafa na wasomi tajika wa kilimwengu zinazothibitisha wazi nafasi na daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.